Kwa hivyo mbunge wetu, binti yetu Mary Daniel akasema, mheshimiwa, kwa sababu hilo swali linafanyika kwenye kata yako na wewe ndiye tungeongozana na wewe kwenda, sasa naomba ukaniwakilishe. Lakini moja ya hilo fanikio, mimi ni muumini katika kanisa hili. Tumewahi kuwa na changisho, tulikuwa tunakalia mabenchi, tukakubaliana tupate viti, si ndio? Lakini wakati tunakubaliana kupata viti, tukasema tupate viti lakini tupate na muziki. Lakini nikawaambia yote yanawezekana, lakini kitushinda moja tukamilishe vingine. Bwana asifiwe sana. Nimeona mafanikio makubwa kwamba hadi sasa tunavyo viti 206. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwenye hii harambee ni 5,857,900. Sasa nimeongea na mgeni rasmi akaniambia yeye atachangia shilingi 500,000. Lakini na mimi kuna albamu hapa nimezindua, nikasema nitachangia shilingi 100,000, lakini na kwenye hii harambee nitachangia shilingi 300,000, kwa maana kwamba jumla itakuwa shilingi 400,000. Lakini nikiwa hapa tulialika foundation, ile foundation ya Dr. Rhimo Simeon Nyansaho, waziri wa ulinzi, tukakubaliana kwamba na yeye angeweza kujumuika hapa, lakini baada ya majukumu nimerudi kuzungumza na mwenyekiti wa foundation anayesimamia ile foundation, ameniambia kwamba yale sasa baada ya kuona majukumu ni makubwa hawawezi kushiriki, waliyachukua kama maombi ya kututafutia vyombo vya muziki, na ameniambia wameanza kuagiza vyombo vya muziki, na sisi ni sehemu ya watu tutakaopata vyombo vya muziki katika kanisa letu. Niombe tuombeane amani, upendo, tuliombee taifa letu, kwa sababu tunafahamu kwamba taifa linapokuwa salama ndio unakuta nchi ni salama, na ndipo watu wanaweza wakafanya shughuli za maendeleo.
Kwa hiyo lazima tupitie vifungu vinavyosema au vinavyozungumzia utoaji. Na utoaji huu tunazungumzia, nikasema utoaji ni matoleo yoyote yale unaweza ukayatoa kwa Mungu wako, lakini zaidi tunazungumzia utoaji inayoambatana na sadaka. Nikasema siku moja, nasema sadaka ni nini? Ni ibada kamili kati yako na wewe na Mungu. Kuna wengine hawajui muhimu wa kumtolea Mungu. Wanapoona pengine wanakuja kutoa wanasema haina maana. Lakini leo tunaenda kujifunza somo linasema sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu. Ni muhimu tumtolee nani? Mungu aliye hai. Lakini sisi tuliopo hapa tunataka tuangalie watu waliotoa bila manunguniko, hao ndio Mungu anawabariki. Ndio maana tunaangalia hata katika kitabu cha neno la Mungu linatuambia, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo inaonyesha utoaji. Wakorinto wa pili 9 ule mstari wa 6. Kila mtu atende sawasawa alivyokusudia moyoni mwake,
si kwa huzuni,
wala usifanye jambo kwa sababu ya huzuni. Hapana,
wala si kwa lazima.
Usifanye jambo la kumfanyia Mungu kama umelazimishwa. Hapana. Mungu hapendi yule anayetoa kwa moyo wa nini? Wa mkunjifu. Moyo mkunjifu ni moyo ambaye hautaki, moyo ambao hautaki ufanye jambo lolote. Mungu hapendezwi kuona mtu kama huyu anatoa na manunguniko. Ukiona mtu anayetoa na nungunika, huyo hamtolei Mungu. Mungu anapenda wale wanayetoa kwa moyo mkunjufu, si wa kulazimishwa.
Zifuatazo ni changamoto zinazoikabili kanisa letu la FPCT Ngarawani. 1. Ukosefu wa vyombo vya muziki vyenye thamani ya shilingi milioni 10. 2. Upanuzi wa jengo la kuabudia wenye thamani ya shilingi milioni 9. Jumla ya gharama zote ni shilingi milioni 19. Maombi. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunapenda kuwasilisha maombi yetu kwenu kupitia shughuli hii.
Tumefurahi kwa kweli kwa kuona hiki kilichofanyika hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana na vyombo vya mziki, lakini kwa sasa kila mtu atakuwa anafurahia kulingana na vyombo vya mziki vitakuwepo, na mtu atasikiliza kwaya zetu kwa sababu vyombo vya mziki vitakuwepo, na hata watu wengi wataokoka kupitia na nili vyombo vya mziki vitakuwepo. Kila mmoja akifika kanisani atasema kuna vyombo vya mziki. Vyombo hivi vinarahisisha kumfikia mtu kufikia Injili. Kila mmoja, maana kwamba sauti itakuwa inatoka kwa, yani itakuwa inatoka kwa rahisi, na mtu atakuwa anasikia injili hii jinsi inavyoendelea, na itasikia injili hii kupitia vyombo vya mziki pia. Kwaya yenyewe, uzinduzi wa kwaya yenyewe zitasikika vizuri.